Kijana, sogea sogea nikuonyeshe mambo, hapana ogopa.
Wa.
Maana ni mazingira ambayo sio salama sana, lakini itabidi niweze kuwaelekeza mahali msichana yupo, maana aliweza kuwa na kiburi, na nawaelekeza nyinyi pamoja na watazamaji muweze kutazama jinsi msichana kiburi chake kimeweza kumfikisha, sivyo?
Ngoja. Ah. Namuona Emma. Wa Emma.
Huyu hapa kiburi chake kimeweza kutawala na limeweza kumfikisha pande hii.
My love. Emma. Sisi mbona unaniangalia hivyo? Ona mwenzetu.
Unakumbuka kijana, wakumbuka ile siku aliweza kutoweka, nikakueleza weza kuachana naye, ila ndio huyu sasa aliweza kuambulia upande hii, na sasa yeye wateseka pande hizi. Haya yamekuwa makao yake. Kameramani weza kuonyesha makao ya msichana vile ni mazuri mno, ambayo yanapendeza.
Wa Emma.
Yule pale
Daktari, lakini unaweza ukamregesha sawa, si ndio?
Huyu, haya ndiyo mazingira yake.
Hauwezi ukamregesha sawa hata akikubali hata.
Hamna, hamna.
Wa Emma.
Mama yake ni mgonjwa, yuko hospitali.
Wa
Yeye aliweza kuambulia pande hii, ila mama yake hiyo mgonjwa hospitalini.
Emma. Emma. Okay, Emma hata unijui sasa unanipiga na mkate kweli Emma. Ngoja.
Msichana, hali vipi?
Emma. Emma. Haunikumbuki mimi? Boyfriend wako haunikumbuki?
Sasa mbona unamshika?
Sis. Wewe uone anateseka.
Ah, si ni kiburi yake ndio ilifanya hivyo, angeturudishia vitu angekuwa hapo.
Hata kama mazingira haya si ya binadamu bana.
Hatawezi kuketi huko.
Ni kiburi yake.
Emma.
Haya ndiyo mazingira yake.
Na hii huruma yako tu ndio imefanya ukaenda hapa. Bado uko na tu huruma.
Emma. Hebu njoo tumuongeleshe. Daktari tu, daktari njoo tumsikize.
Unamwongelesha ukimwambia nini bro? Unamwambia nini?
Huyu ila hawezi zungumza kijana kwa sasa, hawezi zungumza.
Lakini sikunisikia atanisikia.
Ndio ataweza kusikiliza, ila yeye hawezi kusikiliza kwa sasa.
Emma. Emma. Emma.
Bro, nini unafanya?
Ah ah, sis tulia kwanza. Emma.
Tunatulia nini?
Suregeshe tu vitu vangu alafu urudi sawa. Wewe kubali utaregesha vitu urudi sawa. Na ukisharegesha hizo vitu mimi nitakusamehea.
Ila Kijana wajisumbua bure huyu.
Nitakusamehea tuweze kurudi pamoja.
Haya ndiyo mazingira yake. Kameramani, onyesha watu mazingira ya msichana jinsi ambavyo yapo
Daktari. Sis.
Ah, mimi
vyema,
Sis, wewe ni msichana, wewe ni msichana, mimi ni
usiniambie kitu.
yapo katika mandhari nzuri
msichana.
Mimi msichana nilifanya vile yeye alifanya.
katika bustani lake.
Kwani yeye angefuata vile watu wengine wanafanyanga?
Sis, wewe ni msichana. Hata wewe mwenyewe naelewa, umejua ameniumiza sana mimi mwenyewe, lakini
Hii huruma yako tu hii ndio ilifanya ukapoteza vitu zote.
Emma usiende, sikiza kwanza Emma. Emma sikiza, daktari.
Sasa unambembeleza nini?
Daktari, daktari nisaidie jamani, ataregesha hizo vitu.
Mate aweze kuelekea. Nimeweza ku kijana, ni mimi ndimi
Mali unajua tutapata, lakini
Ona hata anaenda, ndio huyo
niliweza, uliweza kunipa kazi, sivyo?
Emma,
Wache, hamna mahali ataweza kuelekea.
bibi yako, ndio huyo anaenda, mfuate.
Kijana, ni mimi ndimi uliweza kunipa kazi, sivyo?
daktari nilikupa kazi.
Nafanya kazi kulingana na mwongozo wangu, sivyo? Huwezi kunipangia kazi, na ili msichana mwenyewe aliweza kulitaka hilo, maana tulipokuwa tunazungumza aliweza kutoweka, na mimi ndimi nilifanya aweze kutoweka.
Daktari mimi naomba tu yani.
Anapoenda kuzungumza na mama yake, mama yake aweze kupata ugonjwa hatari sana, na sasa hivi mama yake yuko hospitali. Msichana aliweza kuambulia huku katika majala haya, na anakula chakula haya, chakula kutoka pande hii.
Kusema kweli mi I don't I don't care about mamake, mi all I care about is Emma. Kweli ninampenda mimi kusema ukweli sisi, mimi nampenda.
Ndio.
Najua utacheka lakini ni ukweli, wewe huwezi ukaelewa. Mi nampenda na sitaki kumuona katika hali hii. Mi
Msichana
Bro, ni wewe ulimkataza kurudiana na Robi.
nataka aregeshe.
Ama mimi sikuwa nampenda Robi.
Robi aishatoweka, hayupo.
Robi ni mtu, unajua nani ya Robi huwezi linganisha na Emma sis.
Msichana Robi aliweza kutoweka nyumbani kwao, hayupo, aliweza kutoweka kwa ajili yale mambo ambayo baada ya kuweza kumtoa ule ambao tuliweza kumpa adhabu, tukaweza kumtoa adhabu, kijana aliweza kutoweka, hayupo nyumbani kwao.
Emma, Emma,
Ila huyu acha apokee adhabu yake, atakula chakula za jala.
daktari, ni kweli, ni kweli mimi ndo tumekutafuta utusaidie na nashukuru, lakini naomba tu uwezo ukamregesha
Ndio.
Unaomba nini bro?
sawa. Sis, sikiza, sikiza, sikiza.
Unaomba nini? Ai,
Lazima mali
Unajua maisha haya si maisha ya binadamu.
si maisha ya binadamu yeye alikufanyia utu.
tulisema kwamba kijana
Alikufanyia utu wewe ukisema
lazima aweze kupokea adhabu yake, lazima adhabu aweze kuitumikia, na asipochunga haya ndiyo itakuwa makazi yake mpaka wakati atakapokufa, ndipo ataweza kupumzika.
Mbona kama mi nahisi ukimregesha sawa ataregesha hizo vitu.
Kijana hamna huruma katika kiburi.
uendelea kuhisi.
Emma,
Hamna huruma katika kiburi kijana.
Wewe unajua unaenda wapi?
Emma, sis, ngoja kwanza niongee na Emma.
Unaenda wapi? Ah.
Wache aweze kuelekea.
Ngoja kwanza niongee na Emma sis.
Hamna kitu ambacho ataweza kukifanya.
Emma,
Hamna kabisa.
Emma ni mimi. Ni mimi Emma.
Maana mimi ndimi ndiye naamua cha kufanya, na nikiamua nitaweza kumrudisha sawa, nitaweza kumrudisha sawa, ila kwa sasa ataweza kuitumikia hilo.
Kubali basi uregeshe hizo vitu turudi sawa. Emma, kubali kuregesha hizo vitu basi. Kubali wewe niregeshe vitu vangu, alafu utakuwa sawa.
Tulishamweleza kijana, ila hakuweza kusikiza.
Emma, mi sipendi maisha haya.
Yaani bro,
Hebu angalia sasa, wewe ni mtu wa kuchokora takataka kweli?
Ataweza kuketi, ataweza kuketi namna hiyo,
Ile maisha ambayo nilikuwa nimekuweka utarudi kuangalia. Wewe wang'ang'ania chakula na nzi kweli?
ataweza kuketi namna hiyo.
Yaani bro, after vitu zote alinifanyia na alikufanyia.
Sis, ngoja. Naelewa, lakini atakuwa amebadilika huyu.
Unaelewa nini?
Angalia maisha haya akiyapitia.
Nani ubadilika? Nani ubadilika?
Haya ndiyo maisha yake.
Atabadilika huyu.
Hapana. Haiwezi badilika.
Sis, tumpatie another chance huyu.
Huyu ni chizi nzuri, chizi mpole, hana maneno, ataweza kutembea pande hii.
Emma, Emma niangalie ni mimi. Ai, daktari manze, hii si maisha yenye nilitaka aishi huyu mwanamke wangu.
Kijana, mara ya kwanza nilikueleza vipi? Nilikueleza kwamba kijana, nilikueleza kwamba palipo huruma tutaweza kutumia huruma na palipo kiburi tutaweza kutumia kiburi, sivyo?
Mwanamke wako umemuoa.
Lakini daktari si amejifunza.
Msichana tumeshampa wakati, ila hataki kutumia fursa vyema. Tumeshamsihi sana.
Ema kweli. Sasa Utazunguka ukitafuta takataka kweli, unakula takataka wang'ang'ania na mbwa.
Tumeshamsihi sana, lakini wakati wake ndo nilimweleza, wakati wake utaweza kufika na wakati wake ndio huu sasa. Msichana utaweza kulitumikia hilo, mama yako ataweza kuangamia kule hospitalini.
Sasa unahurumsha ni nini inafanya ukuwe na huruma?
Sis, wewe huwezi ukaona hii si maisha ya binadamu kukaa.
Juu ya kitu alitufanyia ni kitu ya kufanyia binadamu mwenzake.
Angalia Emma alivyo mchafu.
Kijana, labda nikupe usia kidogo tu kijana. Hata Biblia inasema kwamba Biblia
Emma, yani umenisahau mpaka wanirushia vitu Emma.
kijana nisikize, wachana na yeye kijana.
Eh.
Biblia inasema kwamba usiweze kumsamea mtu yule ambaye anatenda maovu.
Sasa unajificha na mimi, hebu niache.
Si sikiza basi, Emma hafai kuwa katika hali hii. Emma,
Huyu ni mwovu pamoja na familia yake ni waovu, wameangamiza watu wengi sana katika uchawi.
daktari, mimi nataka umponye, mimi nitamuoa wewe.
Siwezi kijana,
Sis,
Hey.
msichana,
maamuzi ni yangu.
Ah, ah, hey.
Mali ilikuwa ni yangu daktari.
dadake Rua, nilikueleza kwamba na pamoja na watazamaji kuna maajabu ambayo yataweza kufanyika.
Emma, Emma ni mimi. Emma, Emma sikiza, ni mimi.
Ndio haya sasa, ndio huyu kijana ameshapenda wazimu,
Emma,
Bro, achana na
Emma
ameshapenda wazimu. Weza kutulia msichana, weza kufanyika.
Rua. Rua, nilikueleza.
uuliza, lakini
Nimekwambia ati unataka kumuoa, unataka kuoa wazimu.
daktari atamregesha sawa kama daktari ana uwezo.
Haya ndiyo maajabu, haya ndiyo maajabu niweza, na bado maajabu yanakuja, bado kuna vitu ambavyo yanatendeka.
Hey.
Emma,
Yaani mpaka anakufukuza na bado unamfuata.
mi nampenda Emma, wewe huwezi ukaelewa.
Juu mimi sikuwa napenda Robi. Basi
Robi ana nini? Robi wewe ndo unamlisha.
SP unalisha Emma.
Eh, mi ni mwanamme ndo jukumu langu.
Eh, na pia mimi ni mwanamke. Si pia mimi naweza fanya kazi nimlishe.
Emma, Emma basi sikiza. Daktari basi mregeshe sawa huyu. Mregeshe sawa daktari.
Haya ndiyo makazi yake. Weza kulala. Weza kulala pande hiyo, tutaweza kuondoka tumwache huko.
Hapana. Hapana Emma.
Bro, achana na yeye. Ah.
Hapana, hii si maisha ya mtu kukaa. Hii si maisha mazuri kwa Emma.
Kijana, ulishanipa kazi sawa, na nilishajitwika hilo jukumu kuweza kusaidia wewe.
Daktari, mi naomba mregeshe sawa. Nakubali daktari, nilikupa kazi.
Hii ndiyo mbinu ya kukomesha wachawi na watu wote ambao wanatenda maovu.
Emma basi njoo.
Unataka kumuoa akuruge tena?
Mi nataka nimuoe basi. Mi nataka nimuoe na hakuna kitu yenye utafanya.
Hey. Hey.
Maanake ni pesa zangu nitatumia. Hakuna kitu yenye utafanya.
Si sawa.
Mimi ni mkubwa wako. Ufai kunipangia. Emma, hapana Emma, na nitamuoa.
Lakini nafaa kukuambia msichana. Imagine utamuoa.
Unajua mimi natumia pesa zangu. Unajua wanifurahisha sana.
Hizo tu pesa zako, hizo tu.
Wanifurahisha Emma.
Hizo pesa zako tu ndio zilifanya kakuroga.
Wanifurahisha sana. Wanifurahisha sana maanake mimi pesa zenye nitatumia kumuoa ni yeye.
Ah.
Mali ambazo ziko hapa ni zangu, sio zako.
After kila kitu alinifanyia.
Mimi ni mkubwa wako, tulia. Wewe utanipangia maisha.
Hata kama ni mkubwa wangu niko na right ya kukuambia kitu ya ukweli.
Ah. Wewe mimi siwezi kubali na muona mtu yateseka hivi. Emma, daktari, mimi nitamuoa Emma.
Hey. Wewe msaidie tu lakini umuoe.
Mimi nitamuoa hata kama ni kukaa kwa hii takataka taka na yeye.
Ai, hapana. Imagine no. Imagine
Weza
Ah, ngoja na usipandishe sauti yako maanake mimi ni
uniambie kitu chochote.
msichana,
Au mimi sikatai.
mkubwa wako.
Mimi sikatai ni mkubwa wangu lakini nafaa kukuambia ukweli.
Usinipandishie sauti.
weza kutulia msichana.
Ah.
Kijana, kazi ulilipa ama ukunipa?
Daktari, Kazi nilikupa lakini sifurahii.
Na nafanya kwa mbinu zangu, ama wewe ndiye daktari ama mimi ndiye daktari, Sivyo?
Wewe ndiye daktari.
Kwa nini unakeuka mpaka?
Sikeuki mpaka, lakini sifurahii.
Ama Nikupe adabu kidogo tu.
Hapana, hapana daktari.
Maana sipendi kabisa mzaa katika kazi, sivyo?
Daktari, mimi sipendi hiyo.
Na kijana, umeweza kuniudhi kabisa, maana kazi tulielewana, kazi inafanywa na ifanye namna hiyo kijana.
Daktari, mimi sipendi hiyo hali yako.
Kazi ifanye namna hiyo kijana.
Atabadilika daktari.
Mbona wewe unapenda hali yako?
Kuna kauli moja umeweza kusema kijana, sivyo? Utaweza kuketi katika haya mazingira pamoja naye, sivyo?
Daktari, mimi
Wewe weza kuketi katika haya mazingira.
Daktari,
Weza kuketi katika hayo mazingira kijana.
Daktari,
Chuma chako kimotoni. After kila kitu alikufanyia.
Sizwe tulia, sizwe tulia.
Bro, mimi ulikuwa unanituma. Ni mimi ulikuwa unatuma nikuje kuongelesha Emma.
Hizo pesa ni zangu, mali ni zangu.
zako, Sikatai, lakini mbona ufanye hivyo? After kila kitu amekufanyia. Hata kama ni roho ya utu huyo naye hapana.
Acha niende nikae na Emma wangu.